Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme inaondoka, akishuka ndani yako ile nguvu ya uzoefu inaondoka, akishuka ndani yako kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika, waliosema utakufa masikini watashuhudia utajiri. Sema amen.
Tena ni ajabu kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Wa kuleana huu ni wakati wa kufundishana ukweli, ili kila anayesikia kweli apate kuwa salama.
Yes. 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 Amina.
Ni wakati wa kuijua kweli.
Amen.
Andika nguvu ya kuijua kweli, nguvu ya kujua kweli. Lazima uijue kweli kweli huru. Andika, unapokuwa unaijua kweli, unapokuwa unajua kweli, unakuwa ni mtu unayekuwa huru. Ukiona mtu yuko huru kwenye mambo yake, ujue ndani yake kuna kweli ameijua. Leo pokea kweli kwa jina la Yesu ya hai.
Amina.
Nasema leo pokea kweli kwa jina la Yesu, ili uwe salama.
Amina.
Hauwezi ukawa salama bila kujua kweli. Kweli ya Mungu. Si kila kweli ni ya Mungu, si kila kweli ni kweli kama unavyofikiria. Sema amen.
Amen.
Yohana 8:31 mpaka 38. Mtakatifu Yohana 8:31 mpaka 38.
Yohana 8:31 mpaka 38.
Ndiyo, ndiyo, anasema
Anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Nisikilize vizuri, ili ujue kweli ya Mungu, ili ufahamu kweli ya Mungu, inakubidi ukae katika neno, uwe ni mtu ambaye wa kujifunza,
Amen. Yes. Amen. Amen. Jesus.
si tu wa kupokea mapokeo, wa kujifunza.
Amen.
Hata jambo kifundishwa, lifanyie utafiti, likague, usilimeze tu, likague, liangalie ndani ya neno.
Amen. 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 Amina. Amen. Yes.
Je, likoje? Kuna uhalisia katika hilo?
Jesus.
Sinaongea na mtu?
Amen.
Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na baada ya kukaa katika neno mtaijua kweli. Soma, anasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli mtakayoifahamu, mtakayoijua itawaweka huru.
Anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Itawaweka huru. Amen.
Wewe bado hujaifahamu kweli, ndio maana uko huru, lakini leo utakuwa huru kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakuwa huru katika ndoa yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Utakuwa huru katika mahusiano yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakuwa huru katika kila sekta yako.
Amen.
Utakuwa huru. Na kitakachofanya uwe huru ni ile kweli uliyoifahamu ya neno la Mungu.
Amen.
Sema leo tumepata Wakristo waamini wasiokuwa na uhuru kwa sababu hawataki neno.
Amen. Yes. Jesus.
Namna mwingine wanalisikia hawajui kuliishi.
Amen.
Imani zimekufa, imani imekuwa maigizo.
Amen.
Imekuwa kituko. Hivi unaona mtu anakuambia nimeamini. Amen.
Amen.
Akamwambia Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimeamini. Hapo amekaa kwenye viti virefu anaikamua ile ndefu ile, anaikaba shingo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Hapo anaondoka hapa. Yaani mimi nimeelewa. Wewe ni wewe. Unaonaje hiyo? Ameijua kweli huyo? Maana yeyote anayejua kweli anawekwa huru katika kifungo chochote alichokuwa nacho.
Yes.
Haijalishi ulikuwa na kifungo cha uzinzi, haijalishi ulikuwa na kifungo cha ulevi, haijalishi ulikuwa na kifungo cha uongo, haijalishi ulikuwa na kifungo cha umbea, haijalishi ulikuwa na kifungo miguu yako bila kwenda kwa waganga huwezi.
Yes. Amen.
Utakapoijua kweli inakuweka huru. Sema amen.
Amen.
Hautakuwa tena mtumwa wa lile jambo ulikuwa unalifanya,
Yes. Yes.
kwa sababu umeifahamu kweli.
Amen.
Ukiona mtu yupo kanisani anaendelea kufanya yale yale ambayo alikuwa anafanya kabla hajaamini, maana yake hajaijua kweli. Lakini leo naipokea kweli kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima ushinde kwa jina la Yesu.
Amina.
Nisikilize vizuri, msinichukie.
Amen.
Ichukie nafsi yako mwenyewe.
Amen.
Naongea na mtu.
Amen.
Wala usivimbe sura yako. Ukafikiri labda Mungu amenituma kukuchamba. Sikuchambi mimi. Mimi nakufundisha kweli ili uwekwe huru kwenye hicho kifungo ulicho nacho.
Amen. Amina.
Umepata nini mambo ya chochoroni? Umepata nini? Umepata nini mambo ya waganga? Umepata nini? Unamaliza fedha zako kwa waganga, unamaliza uchumi wako kwa waganga, umepoteza mahusiano na Mungu wako kwa sababu ya ushirikina. Umepata nini? Leo ijue kweli, acha ushirikina kwa jina la Yesu. Leo ijue kweli, acha ulevi kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo ijue kweli, acha mabaya kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukimwona mtu ni mlevi, usimhukumu, haijui kweli.
Amen.
Mfundishe kweli.
Yes.
Akijua kujua kweli. Ndio maana Yesu wakati mwingine alipokuwa anafundisha, alipoona watu hawamuelewi, sema amen.
Amen.
Watu hawamuelewi, alianza kuwafundisha.
Amuelewi.
Na ndio maana Biblia imejaa mahubiri, si ndio?
Amen.
Si ni mahubiri yale?
Amen.
Kwa nini tunahubiriwa? Ili tuijue kweli ya Mungu. Na ndio maana sema enendeni ulimwenguni mkahubiri habari njema, sema amen.
Amen.
Mkawafundishe kuyashika yale ambayo nimewafundisha nyinyi.
Yes.
Kwa nini? Mtu akishafundishwa akielewa anageuka, sema amen.
Amen.
Nyakati hizi kizazi cha leo tumepata shida kwa sababu watu wana elimu za kisanii. Mwingine anasema huyu ndo mwenyewe hata mbinguni anayeingia, yaani huyu amefundishika. Unakuta yale mafundisho hakuna tena, hayaishi. Kumekuwa na usanii ndani ya makanisa. Hebu leo Mungu aliponya kanisa lake kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema Mungu aliponya kanisa lake kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe kaka, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena.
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 Jina la Yesu.
Sema kila aina mabaya niliyoyajua, niliyo na ustadi nayo, niliyo na ufundi nayo, sema leo nayaondoa ndani yangu.
Kila aina ya mabaya niliyoyajua, ustadi nayo, ufundi ndani yangu.
Sema tena. Acha uzembe wewe. Ongea tena. Ondoa ubaya. Ondoa ujua wewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si naongea na mtu.
Amen.
Haleluya. Ukijua kweli unawekwa Si umeona hapa nahubiri.
Huru.
Kuna mtumishi amesema nakuja. Sema amen.
Amen.
Na mbona simuoni? Nauliza, anasema leo haji. Tayari nimewekwa huru katika hicho.
Amen.
Simsubiri tena. Si unaona kisema? Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen. Amina.
Simsubiri tena. Nimefunuliwa lile ambalo nilikuwa naliona kwamba nataka kulijua, nimeshalijua sasa. Limeniweka huru. Na asilimia kubwa wengi maisha yao yameharibika baada ya kujua. Na wengi maisha yao yamejengeka baada ya kujua.
Yes.
Kwa kujua kuna siri kubwa.
Yes.
Unaweza ukajua jambo likakuweka huru, na unaweza ukajua jambo likakuangamiza milele. Hata kaja kukufariji, unajua unafariji. Oh, mwanangu, yani yatapita, utavuka. Leo naua nguvu ya kujua uliojua mabaya kwa jina la Yesu.
Amina.
Naua nguvu ya kujua.
Anaanza kutembea yuko hivi. Wewe vipi? Hamna, niko huru tu, nina amani. Wewe vipi? Hapana. Wewe mbona uko hivi? Hapana, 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 niko vizuri tu. Wewe mbona hauko sawa tofauti na siku zingine? Siku zingine uko mcheshi, uko huru, mambo yako yanaenda super super. Siku hizi hadi kwenye kutafuta umepungua. Utafutaji umepunguza. Furaha umepunguza. Amani umepunguza. Na ule uhuru ambao uko nao haupo nao tena. Ni amna, uwe na amani tu, niko sawa. Wewe hauko sawa. Nini? Nimeambiwa nini? Nimeathirika. Kwani wakati hujaambiwa mbona uko na afya njema? Mbona ulikuwa uko vizuri? Mbona ulikuwa uko huru? Hebu leo pokea kuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Nasema pokea kuwa huru kwa jina la Yesu aliye hai.
Pokea.
Haijalishi amekwambia unaumwa nini.
Yes.
Leo pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Haijalishi umepokea taarifa gani. Leo pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Haijalishi amekwambia maneno gani mabaya. Leo pokea uhuru kwa jina la Yesu.
Amina.
Unakuta mtu alikuwa na furaha na mtu, alikuwa na amani na mtu. Amen.
Amen.
Baadaye anakuja mtu wa tatu, anasema bwana fulani alikuwa na kusema 1 2 3. Kitendo cha kujua kwamba huyu ambaye anacheka naye na amani naye ni adui yangu, wengi anarudi nyuma. Usiache kurudi nyuma, usiache kurudi nyuma.
Amen.
Songa mbele. Haijalishi umejua fulani ndo mbaya, wewe jua kwamba kabla sijajua si nilikuwa naishi naye, si nilikuwa na ushindi. Muda mwingine ndoa zenu zinakufa kwa sababu ya kupekenyua mambo wakati hamna vifua. Unapekenyua kitu, umeshika simu ya mume wako, mume wako ameweka simu, umefuta, unaangalia na amechati na nani, ameongea na nani, unaenda kwenye direct call, unaenda kwenye draft, kwenye send message, unaenda kwenye nini ili ujue tu nani ameongea naye. Alafu kifua cha kuzidi yale uliyoyajua hauna. Mwanaume ameingia ndani ya nyumba, umenyundua mdomo liko lisura limeanza kubadilika. Lisura likibadilika naye mwanaume anabadilika. Nani ameanzisha mabadiliko? Si ni wewe?
Amen.
Alafu unakuja baba, uniombee ndoa yangu ina changamoto, kwenda zako. Ndoa yako ina changamoto, ila wewe una changamoto.
Amen.
Unapekenyua vitu, huna uwezo wa kuvizidi.
Yes.
Si naongea na mtu?
Amen.
Hata ukipekenyua ukijua basi shinda.
Yes.
Mimi nafurahi mtu akipekenyua jambo, akijua udhaifu wa mwenzake, basi aongeze mahaba, si ndo maana yake?
Amen.
Basi ongeze upendo, si ndo maana yake?
Amen.
Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya kujua mabaya.
Yes.
Ongeza bidii katika nafasi yako ili ushinde yale mabaya.
Yes.
Hasa wengi mkijua mabaya wenzi wenu, nguvu ya upendo inakufa. Nilifundisha mtu mmoja hilo somo. Amen.
Amen.
Nimwambia tatizo lenu kujua kuna shida. Baba ni ngumu, ni ngumu. Nikamwambia hakuna ngumu. Ni rahisi tu yote. Sema amen. Ni rahisi.
Amen.
Anasema baba, yani mimi hatuelewani na mume wangu. Mume wangu anisikilizi. Nikamwambia hakuna kutokuelewana, mnaelewana. Ila wewe ndio unashindwa namna gani ya kufanya muelewane.
Amen.
Umejaa kuyajua mabaya baada ya kuyazidi mabaya uliyoyajua.
Yes.
Nifanye nini sasa? Nisikilize. Anza kuyazidi yale mabaya uliyoyajua juu ya mwenzi wako.
Yes.
Utakuta upendo umerudi, furaha imerudi, amani imerudi, kila kitu chema kimerudi.
Yes. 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 Yes.
Sema amen.
Amina.
Jana akanipa ushuhuda, akasema baba, toka ulivyonifundisha lile somo ndani ya nyumba kuko salama. Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Kuko salama. Muda mwingine unapokuwa unajua jambo lina maana likuweke huru, uponywe kwenye hilo, ufunguliwe katika hilo, lakini kwa sababu nimekuta ufahamu wako umefungwa, sema amen.
Amen.
Baada ya kuponywa ndipo naharibika. Nisikize vizuri, kuna watu mnajua sana alama za mafrimasoni, mnajua sana macho ya wachawi, mnajua sana staili za wachawi. Baada ya kujua kwenu kuwaweke huru, ndipo mmeangamizwa. Leo pokea kuponywa kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kuna mtu akionekana macho mekundu, utasikia huyu mchawi macho mekundu haya.
Yes.
Tena kama sisi ambao tunaombaomba sisi, kuna muda mwingine umepiga maombi macho yamekuwa ngaa. Siku moja nilimwangalia binti mmoja sokoni, nilikuwa nanunua sijui matunda. Akasema, wewe mbona unaniangalia sana wewe kaka? Wewe ndio macho yetu yalivyo. Sema amen. Unaweza kaka sema hili kaka ni chawi. Haleluya. Macho yetu ndivyo ya Alivyo.
Amen.
Kwa ukimwona mama watu amekongoloka, amezeeka, umri umeenda, amezeeka, anatembea nje, mnafikiri hajielewi, unasema ndio kichawi chenyewe. Hakuna mchawi wewe, ni wewe tu kubadilisha ufahamu wako.
Yes.
Jinsi ulivyojua ni kinyume, na ndio maana ili ujue ni kinyume, kimeharibu ufahamu wako, kimeharibu mtazamo wako, kimeharibu hisia zako.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Watu wengi wameharibika kihisia kwa sababu ya kujua mabaya.
Yes.
Kuna mtu anajua alama za Freemason mpaka matiti. Yaani kwa mfano sasa hivi wahubiri tunapata shida. Wahubiri tukifanya hivi kwa jina, umeona ile mkono, umeona ile staili kama yule Freemason. Okay, fanya basi mbadilishe nifanye hivi. Umeona? Umeona alichokifanya? Angalia mkono, amefunga. Umeona hii? Hii ni alama yenyewe. Amefunga. Yule nakwambia yule Freemason. Okay, ukisema basi nibadilishe staili basi sasa hivi nifanye hivi. Kwa jina la Yesu. Umeona hii? Ile ndio yenyewe ile Freemason yenyewe. Simame. Unasema basi sasa hivi kwa tunagonga dole kwa ile ndio balaa ile. Umeiona ile? Unasema basi kwa sasa hivi tutakuwa tunafunga ngumi. Pokea kwa jina. Umeona ile? Ile ngumi ni alama. Yaani kuna watu mmejua mabaya mpaka mmepitiliza, mkikaa kwenye masimu yenu mnaperuzi mabaya. Hebu anza kuperuzi mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema pokea mema kwa jina la Yesu.
Yes.
Nasema pokea mazuri kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yeah.
Ukijua kweli ya Mungu itakuweka huru.
Amen. Amen.
Na ndio maana nasema nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Leo pokea kuwekwa huru kupitia kweli kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna ndoa moja imewahi kuvunjika. Sema amen.
Amen.
Mwanaume anasema tutengeneze, naye mwanamke anasema tutengeneze. Wote tutengeneze, tutengeneze. Akaanza mwanamke akatengeneza, mimi bwana kabla sijaoa na wewe nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, nilikuwa hivi. Mwanaume ameokoka, wote ameokoka wote wawili. Jamaa naye akasema haina shida. Na mimi mwenyewe bwana leo mke wangu unajua leo tuwekane wazi. Unajua tunataka tumtumikie Mungu, utumishi na kazi. Halo?
Amen.
Mwanamke akajieleza, akaanza naye mwanaume. Mwanaume akasema mke wangu kwa kweli mimi nilikosea sana huko nyuma. Nilikukosea. Kweli mume wangu. Nilikuwa natoka na yule, nilikuwa natoka na yule, lakini asante Mungu wokovu Bwana saizi. Hapana, Mungu ni mwema, nakuta ile dhambi nimeishinda kabisa. Haiko ndani tena. Yaani iko ndani ya uwezo wangu, nimeishinda. Kweli mume wangu, afu mke wangu huyo chumba hicho cha pili hicho nilitembea naye huyo. Yule unasemaje mume wangu? Nasema yule nanili, yule dada nanili, yule nilitembea naye na yule pale nilitembea naye. Unasema? Si tunaonekana sawa. Lakini sasa hizi, yani sasa hizi nimeshinda kabisa, sasa hivi namuona kama dada na kaka. Yaani sasa hivi nimeshinda kabisa. Akasema umenidharau sana. Sio nimekudharau, ni nyuma, sio leo, nyuma. Hii ni dharau kubwa sana. Hii ni ulianguka nao wakati upo na mimi. Kipindi kile nilikuwa bado sijasimama vizuri, nilianguka nayo ndio nilikuwa na wewe. Ukiwa na mimi wewe sio wangu tena. Haiwezekani. Mimi siwezi kuwa na moyo wa kuvumiliana na huyu aniangalie usoni na mimi nimwangalie wakati ni jirani yangu. Akasema sisi tunaangaliana. Sema amen.
Amen.
Leo tunawekana wazi tupone. Mwanamke simu kwa wachungaji. Bwana samani, mume wangu mimi alitoka nje ya ndoa ilinisaidia miaka ya nyuma. Nimejua kweli leo. Mchungaji, isipokuwa kwa uasherati unaweza kuachana. Lakini kama unaweza kumvumilia mvumilie. Isipokuwa kwa sharti mchungaji mmoja huko mjini Kariakoo. Oh, haina shida. Akakaa kimya. Akamfuendea mwingine. Isipokuwa kwa sharti unaweza kaachana. Akaja kwangu akamwambia, hiyo ni nguvu ya kujua. Si alikwambia yeye mwenyewe? Basi wewe furahi. Wewe sio mchungaji wewe. Tena wewe sio mchungaji. Kuanzia leo sitakushirikisha mambo yangu. Haiwezekani. Anatembea na jirani yangu, mimi ni muache, haiko. Nilibembeleza. Ndoa ilikufa. Si naongea na mtu. Nguvu ya unachokonoa mambo, mume wako amekuficha.
Kujua.
Amesema angalau nimfiche. Sema amen.
Amen.
Nimfiche. Ametoka nje nyumba, ameongelea kule upenuni. Usiku ameona kama siku kamili amekanyuti. Ametoka nje kuongelea upenuni. Halo. Halo. Uko kusikiliza naongea na nani?
Upo kusikiliza. Basi ukijua uwe na kifua, usianzishe vita, kwa sababu yeye amejua kifua chako. Ukilijua hilo jambo utaweza kuhimili, na ndio maana anajificha.
Yes. Amen.
Lingekuwa liko salama kwake asingejificha.
Yes.
Acha kuchokonyoa mambo ambayo huyawezi.
Amina.
Namna mwingine watu mnajua wenyewe wenyewe. Unaona jambo, umepata jamaa, binti mzuri, umepata jamaa anataka kukuoa, upo kumfunulia mambo ya kwenu. Kwetu sisi mama yetu anasemaga ni mchawi mchawi. Ona kitu atakupenda. Kuna kitu kile. Alafu kwetu sisi yule dadangu ndo anipenda hata kidogo. Ana roho mbaya yule dadangu. Wewe naye makini. Yule kakangu ule, hiki anaomba hela mpaka anapitiliza yule kaka. Yaani ukiona tu simu yake ni hela yule kaka. Yaani mimi nachokaga, unamtumia leo kesho tena hivyo hivyo. Mwanamke anaanza kupiga tayari mahesabu tayari. Mama anasemaga mchawi. Wifi vurugu. Shemeji vurugu. Ataolewa na wewe? Atakuoa? Vitu vingine sio vya kuropoka. Vitu vingine nyamaza kimya mpaka unakufa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ukiona ni ngumu kunyamaza kimya, jifungie kwenye chumba, tamka. Sema leo naongea 2 3 4 5.
Yes.
Ninachokijua ropoka basi hata chumbani kwako mwenyewe, ili nguvu ya kujua itoke ndani yako.
Yes.
Sinaongea na mtu.
Amina.
Mnafika tu mnaharibu maisha yenu wenyewe. Unaharibu mahusiano, sio kwamba usingeolewa, ungeolewa, unaropoka sana. Uko kumloweshea eti ndio upendo. Eti mimi nakupenda na kuambia ukweli. Mimi nimewahi kutembea na watu 40. Kweli kweli, una matatizo. Umerogwa. Sasa aongezeke 41. Vitu vingine vya ajabu. Vitu vingine nyamaza. Si kila kitu cha kuropoka. Unamjulisha jambo ambalo ni gumu, ni zito. Anajifikiria nitakutana na nini sasa huko? Kuna kitu huko tena? Si vurugu. Anawaza, anajifikiria ni muoe ni si muoe. Ni muoe ni sio muoe. Anapiga mahesabu 1, 2 mpaka 7, 10. Anawaza, anakaa kwenye kiti kwanza, anajifikiria. Anasema ni nini nimesikia au vipi? Sinaongea na mtu.
Amen.
Tafuta kujua kweli ya Mungu.
Yes.
Mengine atakuumiza kichwa.
Amina.
Wengi mlipojua mnaumwa, mlikata tamaa, hata nguvu ya kutafuta fedha zilipungua, uchumi ukazorota,
Yes. Yes.
upendo ukapungua, utii ukapungua.
Amen.
Umejua jambo, angalia kama uongeze vita ni nini. Umejua jambo, mwenzako hakusalimishi umenuna, anakusalimia mwenzako umenuna, umevimba. Hey. We mama nanili. We baba nanili. We mama, naongea na wewe. Nakusikia ongea. Kwani anaufunua moyo wako anajua umesikia nini? Umejua nini? Wewe mbona umebadilika? Sijabadilika. Ulinibadilisha ni wewe mwenyewe. Wewe ndio uko kunibadilisha sasa tupambane humu ndani ya nyumba. Unataka na mimi nianze kununa? Unataka nianze kukasirika? Mwambie mwenzako acha hayo.
Acha.